Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay. Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 26 mwezi ni wa 6, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako pendwa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba hayo ni majaribio chanjo ya VVU yanavyoleta matumaini mapya. Okay, na ni majaribio chanjo ya VVU yanavyoleta matumaini mapya. Hapa nasema kwamba Mbowe Lema wakomalia katiba migogoro. Okay, na taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapo kama uliona linaendelea kwa kutujuza kwamba maandamano Kenya bara, vijana watinga eneo la bunge, waharibu mali na kuchoma moto majengo, magari, mali za wabunge Eldoret, Nyeri zaharibiwa, polisi wafyatua risasi za moto, vijana kadhaa wadaiwa kuuawa, wengine kujeruhiwa. Okay, na hiyo ni maandamano Kenya bara. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi upande wa afya inasema kwamba aliyepanda lifti ya lori kusaka tiba ya saratani akwama. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 14 11. Okay, na amesema kwamba mgomo kufungua maduka wafika Mwanza na Mbeya. Okay, mgomo wa kufungua maduka wafika Mwanza nayo Mbeya. Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti linalo mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa linatujuza kwamba wataweza kweli, hao ni mastaa Simba waitwa Fasta. Okay, nam wataweza kweli. Okay, nam katika Euro leo Jumatano ni Ukraine versus Ubelgiji ambao mtanange utapigwa saa 1 usiku. Okay, nam hapa nasemaje kwamba Dar es Salaam Young African yashusha kifaa Dar es Salaam. Okay, nam Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo nalo mezani na lenye kwenye habari kuu tukilinyumbua kwenye kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba baadhi wagoma Kariakoo, wengi wafungua maduka Mwanza wafunga. Okay, huku nako sita wapitishwa michuano urais TLS Mwambusi Captain Bendera. Okay, nam napendeza. Hapa nasema kwamba Mbowe asema umaskini wetu unaanzia hapa, achambua kinachotoka na kinachoingia nchini. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili gazeti lako hili la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Hapa anasema kwamba wafoji namba kuwai foreni kliniki ya Makonda. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 5. Hapa anasema kwamba watatu wa familia moja wafa ajalini wakitoka kwenye harusi, wamo mama shangazi wa bwana harusi. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, na Nipashe inatupasha vipi upande wa michezo na burudani? Hapa inatupasha kwamba hao ni Madrid bado nataka, huyo ni Modric asema bado nataka kuendelea kucheza. Okay, kunako Simba striker wa Asante Kotoko safi. Okay, hiyo ni Simba striker wa Asante Kotoko. Sasa mambo ni safi. Huku nako Dar es Salaam Young African kushusha beki la Inyimba ni baada ya Gamondi kutaka beki mrefu Jobu Kubadilishwa majukumu huku Mwamnyeto vipi na kuwaje kiundani zaidi. Ukipata gazeti lako hili la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni katibu wa CCM aporwa auawa. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 20. Hapa nasema kwamba wagonjwa 2000 watibiwa siku moja kambi ya Arusha. Okay, nam hapa nasema kwamba JK asimulia chimbuko ujenzi wa SGL, hivyo afichua makubaliano na Rwanda Burundi, aeleza umuhimu, atuma ujumbe kwa wastaafu. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Bilioni 1 kunufaisha halmashauri 7 uchumi na jamii. Okay, naam, kunako wabunge wa Mbana Mpina kumshtaki NEC CCM. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Wanasemaje? Kariakoo warejea mdogo mdogo, DC Ilala awaomba wazingatie maslahi ya wengine. Okay, na habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba JK awauma sikio wachezaji na wasanii. Ukunako Mzamiru Yasini Mwenda wajifunga Simba Sports Club. Okay, nam Zanzibar Leo ndo gazeti ambalo napo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu natujuza kwamba Hemedi asema Afrika iweke mazingira rafiki ya biashara. Okay, nam kunako bodi elimu juu kudhamini wanafunzi 3,007. Okay, nam hapa nasema kwamba GIZ yaipatia Zanzibar euro milioni 3 kugharimia miradi ya maji. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako Sudani yazidi kuingia kwenye machafuko OCHA OCHA. Habari kamili nao pia utaipata katika ukurasa wa 9. Zanzibar Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba Mzamiru na Mwenda waongezwa mikataba Simba Sports Club. Kunako Malindi Sports Club yaanza kujipanga na Mafunzo FC kukifanyia marekebisho kikosi chao. Okay, nam inapendeza. Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele kabisa nalo linatujuza kwamba TAMISEMI yatenga shilingi bilioni 66.7 ununuzi wa vifaa tiba. Kunako mchungaji mbaloni kwa tuhuma kifo cha kichanga. Okay, nam inapendeza. Hemedi naye ataka mikakati ya kuunganisha Afrika. Okay, nam naye Dr. Kikwete afunguka suala nchi kukopa nje, asema hilo haliepukiki, mkopo inasaidia kujenga taifa na kuleta maendeleo. Aipongeza serikali kuendelea na ujenzi wa SGL, hivyo afafanua makubaliano yaliyofanyika ujenzi wa reli, kisa ataja faida zitakazopatikana kutumia usafiri huo. Taifa na upeke undani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Hukunako Dr. Jafo aita wadau kukabili athari za mabadiliko tabia nchi, na wabunge washauri tozo ya mazao kuondolewa. Okay, naam, katika sekeseke kule Kariakoo, tamko la kiongozi wa wafanyabiashara Kariakoo ni lipi? Limekuwaje kuhusu tamko la wafanyabiashara Kariakoo? Nayo taifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam, napendeza. Uhuru kweli daima. Tuigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba hiyo ni afya ya Mbappe yazidi kuimarika. Okay, ni afya ya Mbappe yazidi kuimarika. Okay, naam, naye Dr. Kikwete ataka timu za watoto na vijana, bila kusahau kocha Ten Hag kujifunga Manchester United. Na Dar es Salaam Young African yatorea macho fainali za kimataifa. Okay, naam, kunako Kaizer Chiefs ya mnyatia mdogo mdogo Feisal Salum Feitoto.
Okay, huo ni upande wa michezo na burudani. Majira, gazeti huru la kila siku, ndiyo nalo hapa mezani, na lenye katika kurasa zake za mbele kabisa inajuza kwamba kwa nini pombe huwaathiri wanawake zaidi ya wanaume. Okay, taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 14. Naam, kunako DC Pangani aanza kuvalia njuga vitendo vya ubakaji. Okay, naam, inapendeza. Mwambukusi naye apewa nafasi kubwa ya ushindi TLSC. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Hapa inasema kwamba sukari ya muibua Mngeja atoa ushauri kwa Samia, awaonya wanasiasa wanaotumia suala hilo kujipatia umaarufu kisiasa, asema marumbano ya sukari hayajaanza leo, apongeza utendaji wa waziri Bashe. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa inasema kwamba serikali yafafanua usajili taasisi madhehebu ya dini. Okay, serikali yafafanua usajili taasisi madhehebu ya dini. Huko nako wajane kule Ruvuma ni zaidi ya 49,000. Okay. Naam, hapa wafanya biashara Mwanza Mbeya nao watikisa kiberiti. Imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Naam, okay. Majira tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club ya 2024 2025 itakuwa ya moto Afrika. Mzamiru Yassin mwenda miwili tena. Okay, naam, ni Mzamiru Yassin na Dar es Salaam Young African Azam FC kuanza kambi mwezi ujao. Okay, naam. Uelekeo leo yetu ndiyo kesho yetu, ndo gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba rais wetu anawatambua na kuwajali wajane. Okay, naam, hiyo katika ujenzi wa hospitali kule Msonga. JK amshukuru Rais Samia, asema itatoa huduma maeneo ya jirani na abiria wa ajali za barabarani. Okay, naam. Naye Mwinyi ataka ushirikiano na Big Win, bila kusahau mtambo wa kutibu maji taka kukamilika Oktoba, bila kusahau marufuku CCTV maeneo ya faragha. Okay, naam. Hapa inasema kwamba maandamano Kenya hali si shwari, wavamia jengo la bunge, wanne wadaiwa kupigwa risasi. Okay, na maandamano Kenya hali si shwari, wavamia jengo la bunge na watu wanne wadaiwa kupigwa risasi. Okay, uelekeo gazeti lako ili tukiza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba Bakari Mwamba Mwamnyeto Yanga bado akijaeleweka, bila kusahau Fasika kumrithi Inonga Simba Sports Club. Meres apewa meno ya usajili Msimbazi, na Mzamiru apigwa pingu hadi 2026. Okay, na katika tetesi za soka Ulaya, hiyo ni Italia nayo yatinga 16 bora Ulaya. Okay, naam, inapendeza. Demokrasia ndiyo gazeti nalo hapa mezani, kama ulivyoona katika habari picha kwamba inasema kwamba Luhaga Mpina awagawa wa Tanzania, wapo wanaosema amefanikiwa 100%. God bless Rema naye amkaribisha. Stefano pia utaipata katika ukurasa wa pili kuhusu Luhaga. Okay, ni Luhaga Mpina awagawa wa Tanzania. Okay, na kunako Kenya pamoto, waandamanaji maarufu kwa Gen Z wavamia bunge, wala chakula cha wabunge na kuchoma moto sehemu ya bunge wa wasaka mtaani wabunge waliokubali muswada. Watu 13 wafariki wakiwemo polisi watatu. Rais aagiza jeshi liingie barabarani. Okay, na imekuwa tafaruku kidogo.
Kunako wafanyabiashara Mbeya Mwanza waungana na Wakariakoo kugoma. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, na demokrasia tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Ronaldo kuvunja rekodi nyingine leo Euro 2024. Hiyo ni swali la kujiuliza, bila kusahau makocha Tanzania wasanii wa saini El Merreikh. Okay, naye kocha Afrika Kusini bado aiota Dar es Salaam Young African. Okay, nam wa Machinga sauti ya wanyonge Jumatano hii ya leo ikiwa tarehe 26 katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba TANESCO yatangaza kuanza maboresho mfumo wa ruku kanda ya kusini magharibi. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 2. Nayo NEMC yasisitiza wamiliki miradi kulipa ada tozo za mazingira. Okay, au ni NEMC yasisitiza wamiliki miradi kulipa kodi tozo za mazingira. Hapa anasema kama waandamanaji Kenya wavamia bunge, wachoma moto sehemu ya bunge, wala chakula walichoandaliwa wabunge. Watu zaidi ya 200 waelezwa kujeruhiwa wakiwemo polisi. Risasi za moto zatumika, baadhi yahofiwa kupoteza maisha. Okay, na waandamanaji kule Kenya wavamia bunge. Okay, nao Amref yaipongeza NMB kuchangia milioni 60 uzazi ni maisha kule Zanzibar. Nchi za AFCFTA kushauriwa kuboresha miundombinu mazingira ya biashara kikanda. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3 wa Machinga. Tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba ni Joshua Zirkzee awindwa klabu kadhaa kubwa barani Ulaya, bila kusahau Joselu kuondoka Real Madrid. Okay, huko Msimbazi wanasemaje? Huyo ni Kibu D miwili tena Simba Sports Club hadi mwaka 2026. Nayo Chelsea wazungumza na Barcelona kuhusu Guiu. Okay, nam Mwanahabari, gazeti lako bora kabisa Jumatano hii ya leo katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba RC Makonda asema changamkieni fursa za kutibiwa moyo. Okay, na mtefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la habari Mwanahabari. Okay, hapa kama huduma za afya kwa wajawazito na watoto chini ya miaka 5 bure. Huyo ni Dr. Dugange asema. Taifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huduma za afya wajawazito na watoto chini ya miaka 5 bure, Dr. Dugange atoa tamko. Okay, nam huko anasema kwamba wanauza mafuta holela kwenye madumu waonywa. Hiyo ni EWURA yawataka kuacha mara moja kwa kuwa hali hiyo ni hatari kwa maisha yao. Taifa na pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Inasema kama 7 walipotiwa kuuawa Kenya ni kwenye maandamano ya kupinga hatua ya bunge kupitisha mswada wa sheria ya fedha mwaka 2024. Hukunako wamiliki miradi ya maendeleo kulipa ada na tozo za mazingira. Hivyo NEMC rasema lengo kuu ni kuwezesha baraza katika shughuli za ukaguzi, kufuatilia na tathmini za miradi inayoendelea. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mwanahabari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba huyo si mwingine bali ni Mzamiru Yassin Mwenda waongeza mkataba Simba Sports Club. Okay, bila kusahau Zirkzee aipasua kichwa Manchester United. Okay, nam hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ikiwa kabisa tarehe 26 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema.
Na iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.